Leo nataka nikuambie kwa nini usitende dhambi, ama kwa nini usiwafanyie watu uovu. Kwa nini usifanye hivyo? Ni kitu kibaya sana. Na ubaya ambao nataka nikuambie leo ni kwamba uovu unaotenda kwa wengine kwa namna yoyote ile, iwe kwa siri ama kwa dhahiri, utakurudia wewe mwenyewe. Hivyo hivyo kwa siri ama kwa dhahiri. Kwa hiyo somo langu la leo linasema dhambi utendayo kwa wengine utatendewa na wewe. Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia mafundisho kupitia channel yetu ya Mikono ya Kristo pamoja na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok na channel yetu ya WhatsApp kwa jina hilo la Mikono ya Kristo. Mungu akubariki sana kwa kuwa umeamua kabisa kwa nia moja kuwa mfuatiliaji mzuri kabisa wa mafundisho yetu kupitia channel yetu hii ya Mikono ya Kristo. Basi kama nilivyosema, uovu ukiachana na kwamba ukifa kwenye dhambi una hatari kabisa ya kwenda motoni ama una hatari ya kuingia sehemu ambayo itakuwa na majuto katika maisha yako yote, lakini uovu vile vile unakuwa unarudi. Yaani namna ambavyo unawatendea watu uovu utakurudia na wewe. Ni kama wema tu, unavyotenda wema ule wema unakurudia. Tena unakurudia hapa hapa duniani, wala sio sehemu nyingine. Ndio maana neno la Mungu linasema umebarikiwa mkono utoao, kwamba ukitoa umebarikiwa, na baraka ni neema. Kwa unavyokuwa unazidi kutoa ndivyo Mungu anavyozidi kukubariki. Vivyo hivyo na kwa jinsi hiyo hiyo ukifanya uovu, maana yake ni kwamba uovu huo utakurudia, aidha kwako wewe au kwa ndugu zako au kwa watoto wako ama kwa jamaa zako ama kwa mume wako ama kwa mke wako. Vyovyote vile uovu utakurudia. Nitakupa mfano. Ikiwa wewe una tabia ya kuchukua wake za watu, kupokonya wake za watu na kuwafanya unavyotaka wewe kutokana na madaraka yako ama kutokana na utajiri wako ama kwa uwezo ulionao ama kwa ushawishi ulionao, basi hicho kitendo unachokifanya lazima, nisikilize kwa makini, sio hiari, lazima kitakurudia. Wewe chunguza tu. Kuna mambo yanaweza kuwa yanakurudia ila wewe hujataka kuyazingatia tu kwamba haya yanajirudia kwangu kwa sababu niliyafanya kwa mtu mwingine na sikuomba toba wala sikujutia. Na hata ukijutia wakati mwingine bado yatakurudia. Kwa nini? Ni kwa sababu tayari ule ni uovu. Na dhambi ili iitwe dhambi lazima iumize wengine. Ndio maana inakuwa dhambi. Dhambi ni uovu, na uovu lazima uumize mtu mwingine. Hakuna uovu ambao haumuumizi mtu. Yaani uovu wote ambao unautenda uelewe ya kwamba unamuumiza na mtu mwingine. Kwa hiyo kuwa makini na jambo hili kabisa kabisa. Una tabia ya kuchukua mabinti wa shule kuwafanyia vitendo vya unyanyasaji. Nisikilize nikwambie, mabinti zako, dada zako, ndugu zako, jamaa zako watafanyiwa vivyo hivyo. Vivyo hivyo watafanyiwa. Yaani hapa hapa duniani watafanyiwa vivyo hivyo. Usishangae. Nashangaa, dada yangu amebakwa bwana. Wewe wabakaji watoto wa watu, haujulikani tu. Hawafanyii vitendo vya unyanyasaji mabinti wa watu, ila tu umejificha. Kwa kuna vitendo vingine inawezekana kabisa vinakutokea, ila haujakaa chini ukatafakari ya kusema kwamba mbona kitendo hiki fulani aliwahi kukifanya. Hata watoto wetu, watoto ambao wanafanya vitendo vya uovu kwa wengine, unasikia wanawaingilia watu kinyume na maumbile. Nisikilize, hiyo dhambi inarudi kwenye familia, inarudi kwenye ukoo, lazima itajirudia, hakuna namna. Yaani dhambi na tabia ya kujirudia na lazima itajirudia. Kwa hiyo jambo baya unaolifanya kwa wengine, maana yake litakurudia na wewe, lazima litakurudia tu. Ukifanya uovu wa aina yoyote, wa aina yoyote ile, Hata kama umefanya siri, unajua peke yako, wewe si ndio unayejua. Chunguza maisha yako, hakuna kitu kama hicho kimekurudia wewe mwenyewe. Umeshakukaga na vitu vya dhuluma, waga vinadumu. Yaani kitu kimdhulumu mtu lazima kitakuletea reaction wewe mwenyewe. Aidha utadhulumiwa kitu ama utaharibikiwa kitu kwa sababu ya ile dhuluma ambayo wewe umeitenda. Kwa sababu hivi vitu vinaga vinadai, yaani dhambi inadai malipizi. Na ndio maana kutenda dhambi na kutubu, kutubu ni swala lingine na malipizi kitu kingine. Ndio maana unapotubu mbele ya Mungu, Mungu lazima akupe malipizi ya dhambi yako ili ile dhambi iache kudai kile ambacho umekitenda. Kwa hiyo dhambi hata ukiitubu lazima kuna kitu kifanyike kinachoitwa malipizi, na malipizi ndio yanafuta lile deni ambalo wewe uliokuwa unatakiwa kudaiwa hapa tu duniani, na vile vile ungetakiwa kudaiwa hata huko ahera, ama huko unaweza mbele ya safari, mbele ya haki, ungedaiwa hilo deni. Lakini unatubu, lazima ufanye malipizi. Ndio maana dhambi kutenda ni jambo moja, kutubu jambo la pili, jambo la tatu, lazima dhambi ifanyiwe malipizi, hakuna namna. Ndio maana Yesu alikuja kutukomboa kwa kutufundisha, tukabatizwa, tukafanya toba. Lakini kwa nini Yesu alikufa? Alikufa ili kulipia ile dhambi. Ndio malipizi sasa hayo. Hayakwepeki. Kwani si tulishasamehewa? Si alishatubatiza? Si alishatuondolea dhambi katika ubatizo? Tukaondolewa na dhambi, tukatakaswa. Sasa kwa nini Yesu alikubali kufa? Ilikuwa ni lazima afanye malipizi ili mwanadamu apone. Lazima afanye malipizi ili mwanadamu aokoke. Lazima afanye malipizi ili mwanadamu apate kuokolewa. Hakuna kitu kingine tofauti na hicho. Kwa hiyo unapofanya uovu, unapofanya dhambi yoyote, lazima itakurudia. Sasa leo katika Biblia nitakupa mfano ambao nani alifanya dhambi ikamrudia mara mbili. Mara mbili. Inawezekana kuna vitu vingi alifanya, ila mimi nitakupa shuhuda mbili. Na hapa nataka tumtazame vizuri Daudi. Daudi. Haya, sasa kamata Biblia yako. Leo tunasoma katika kitabu cha Samueli. Kitabu cha pili cha Samueli ndio tutakachokisoma katika mifano yote. Ni kitabu hicho tu, kitabu cha pili cha Samueli. Sasa fungua, tuanze na kitabu cha pili cha Samueli sura ya 3 aya ya 14 na hadi aya ya 14 hadi aya ya 16. Fungua Biblia yako sasa, twende pamoja kitabu hiko cha Samueli. Hapa tunamuona Daudi anampokonya mke Patieli. Daudi. Huyu Daudi alikuwa na hii roho ya wanawake sana. Huyu mwanamke anaitwa Mikali. Mikali ni mwanamke ambaye Daudi alipewa akiwa anamtumikia Sauli wakati wa mwanzo kabisa, Daudi akiwa chini ya Sauli. Sauli alimwambia, ukiwaua Wafilisti nitakupa mtoto wangu Mikali, nawe utakuwa mkwe wa mfalme. Wakati huo Sauli ndiye aliyekuwa mfalme. Daudi akaenda akawaua Wafilisti. Aliporudi Sauli akampatia yule mke, lakini baadaye kwa sababu ya hofu fulani fulani akamnyang'anya yule mke. Inaonekana kama alimpa kimagendo magendo, yani hakudhamiria na vile vile Sauli hakuamini kwamba Daudi angeweza kwenda kuwaua Wafilisti wengi kiasi kile. Ndio maana aliongea kama ni joke, lakini kumbe Daudi alikuwa na Mungu ndani yake, akaenda akawaua kweli wale Wafilisti kwa idadi ambayo ilitakiwa, akarudi akamdai mke na yule mke akapewa. Lakini Sauli baadaye alimnyang'anya yule mwanamke Daudi, akasema sikupi mwanamke huyu. Daudi akaamua kuachana hilo swala. Maisha akaendelea. Huyu Mikali akaolewa na mtu mwingine aliyekuwa anaitwa Patieli. Maisha akaendelea vizuri. Daudi akaendelea na maisha yake, akaja akawa mfalme. Alipokuwa mfalme akaenda na mambo yake mengine. Kumbe Daudi ana kisasi. Kwa hiyo tunaona hapa kwenye hii kitabu cha pili cha Samueli sura ya 3 hii aya ya 14 tunaona inasema hivi: basi Daudi akatuma wajumbe kwa Ishbosheti mwana wa Sauli. Huyu Ishbosheti ni mtoto wa Sauli, kusema, nipe mke wangu Mikali niliyemposa kwa govi 100 za Wafilisti, yani kwa kuwaua Wafilisti 100. Kipindi kirefu hapa kimepita, Daudi amekuwa mfalme, anataka upatano sasa na Ishiboshethi ambaye ni mwana wa Sauli. Anamwambia tuongee, tupatane mimi na wewe, cha kwanza nipe mke wangu Mikali. Wakati Mikali alishaolewa na mtu anaitwa Patieli. Unaona jinsi ilivyo hapa? Yaani kwa nini Daudi anamng'ang'ania Mikali wakati Daudi tayari ameshakuwa mfalme, anaongoza watu wengi na alikuwa tayari ameshaoa. Sio mwanamke mmoja, huko tayari ameshaoa, lakini anaenda tena kumdai yule Mikali, mwanamke aliyepewa na Sauli kipindi hicho kwa mambo ya utumwa, kwa mambo ya kumtumikia Sauli kipindi cha kale kabisa. Unaona kabisa ni kama ni mtu ambaye mwenye tamaa. Hakuzingatia kwamba yule mwanamke alishaolewa na Patieli, alishaolewa na wakaishi na walikuwa wanapendana zaidi. Yeye hakujali hilo. Ukisoma aya ya 15 anasema basi Ishiboshethi akatuma watu akamnyang'anya Patieli. Unaona kinachoongelewa hapa? Akamnyang'anya Patieli mwana wa Laisha mumewe mwanamke huyo. Huyo mumewe akafuatana naye huko akilia, akamfuata mpaka Bahurimu. Ndipo Abneri akamwambia, haya rudi, naye akarudi. Baba wa watu alilia mke wake anachukuliwa, kwa sababu mfalme kasema utasema nini? Hakuna cha kusema. Na hii ilikuwa ni tabia mojawapo ya Daudi, kutumia ufalme wake kunyang'anya wanawake. Na wewe unatumia nini kunyang'anya wake za watu? Ninakwambia wewe unayenisikiliza, unatumia fedha ulizonazo kunyang'anya wake za watu. Ninakwambia watoto wako watanyang'anywa vivyo hivyo, wajukuu zako watanyang'anywa hivyo hivyo, watatendewa hivyo hivyo. Uwe na kumbukumbu kwamba wewe uliwanyang'anya wake za watu. Uwe na kumbukumbu kwamba wewe uliwatesa wake za watu, ulitesa waume za watu kwa kutumia fedha ulizonazo. Ulinyang'anya vijana ambao walikuwa wameoa mabinti wa watu, ukaishi nao kinyumba, ukaishi nao kama waume zako wa kunyang'anya. Na wewe pia utafanyiwa vivyo hivyo kama Daudi alivyofanya. Hii ni kesi ya kwanza na kusomea kwamba Daudi alifanya kitu cha namna hiyo akiwa tayari ameshaoa, akiwa tayari anaishi na masuria, yani alikuwa na tabia ya namna hiyo. Ukienda kusoma katika kitabu cha iko tena cha Samueli, kitabu cha Samueli cha pili ile sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 14, tunaona Daudi anamchukua mke wa Uria. Sehemu nyingine hiyo, tumetoka kwenye aya ya 3 tunaenda kwenye aya ya 5, tunamuona Daudi anaenda anatembea juu ya bati, anamuona mwanamke mzuri akiwa anaoga, anaagiza kuuliza mwanamke yule ni wa nani? Wanamjibu huyu ni mwanamke wa Uria ambaye alikuwa anaitwa Bathsheba. Alikuwa anaitwa Bathsheba. Akamchukua yule mwanamke akalala naye alafu akamrudisha. Unaelewa vizuri hapa? Anajua kabisa huyo Uria alikuwa ni askari wa Daudi, askari ambaye alikuwa kwenye vita, ni askari wa Daudi. Akachukua mke wake akalala naye akamrudisha, na yule mwanamke akashika mimba, na Daudi akalijua hilo. Daudi akasema ameshika mimba ili isionekane hapa balaa, akamrudisha yule mume wake aje nyumbani ionekane kama alilala naye. Na yule mwanaume hakurudi nyumbani kwake, hakulala kwenye nyumba yake. Daudi akakasirika, akasema kwa kuwa hajalala anataka mimi nifedheheke, dawa yake ni moja tu. Akamrudisha vitani, akamweka mstari wa mbele, akaagizwa aweke mstari wa mbele huko ili auawe. Kweli Uria akauawa, akafa. Tunaona tukio la kwanza kamchukua Mikali kwa mumewe. Tukio la pili amemchukua mke wa Uria, ameishi naye. Tukio la amelala naye na akampa na mimba. Tukio la tatu anamuua Uria kwa sababu tu ya kukataa kulala na mke wake, kosa ambalo unalitazama, yani kwa nini Daudi anafanya hivyo? Mtu ambaye alikuwa ni mfalme amefanya vitendo vya namna hiyo. Daudi akamuua Uria, Uria akafa. Alipokufa akamchukua huyu mwanamke Bathsheba akaishi naye katika nyumba ya kifalme. Angalia vitu ambavyo ni vya ajabu kabisa ambavyo unaona kabisa kwamba Daudi alikuwa anavifanya. Lakini je, haya yote yalileta matokeo gani? Mtoto wa kwanza ambaye Daudi alizaa na Bathsheba, yule mtoto alikufa. Alikufa kwa kipigo ambacho Mungu alimpiga ugonjwa ule mtoto, na ule mtoto akafa.
Kitu ambacho Daudi alilia sana akimwomboleza Bwana, kwa sababu nabii wa Mungu alimwambia kwamba kitendo hiki hakimfurahishi Mungu na Mungu atakupa mapigo. Na kweli mtoto yule alipata mapigo, akaumwa mpaka akafa. Daudi ilimuuma sana, mtoto amekufa asiye na hatia. Lakini nini? Malipizi, kwa sababu kule amemuua Uria na huku mtoto ambaye alizaa naye amekufa. Hayo ni malipizi. Lakini Daudi kitendo cha kuwaingilia ingilia wanawake pia kilileta malipizi katika maisha yake. Kuna mtoto wa Daudi alikuwa anaitwa Absalom. Absalom alienda kuwaingilia masuria wa baba yake wale 10, kama sikosei 10 alikuwa 12. Soma kitabu cha pili cha Samueli 16:20-23. Alienda akawaingilia wale masuria, akatembea nao masuria wa baba yake. Yaani mtoto katembea na wake wa baba yake. Kitendo kile kile ambacho baba mtu alikuwa anakifanya kwa wengine, leo mtoto mtu anaenda kuingilia wanawake wa baba yake, hata kama ni masuria, haikupaswa kuwaingilia, lakini kwa sababu Mungu anafanya malipizi, alilipiza mtoto wake mwenyewe kaenda kulala na mama zake. Lugha nyepesi kabisa. Absalomu mtoto wa Daudi analala na mama zake. Nini hicho? Ni malipizi. Nataka kusema iko wapi? Soma kitabu nimekwambia cha pili cha Samueli sura ya 16 aya ya 20 hadi ya 23. Utaona hapo kwa habari za mtoto huyu ambaye analala na wake wa Daudi, analala na mama zake. Sasa hii ni malipizi. Ndio kitu ambacho nakwambia kwamba ukifanya uovu lazima utakurudia. Ukifanya uasi lazima utakurudia. Ukifanya jambo baya lazima utakurudia. Kwa hiyo matendo yale ambayo Daudi aliyafanya yalimrudia yeye mwenyewe. Yalimrudia yeye mwenyewe. Na kama Biblia inavyosema kwamba wakati unaona kwamba hiki nakifanya wakati huu kinafaa, baadaye kitakurudia vivyo hivyo. Kwa hiyo usishangae. Kuna watu wanashangaa. Kuna watoto leo na pengine hata nyinyi kwenye familia zenu inawezekana kuna vitendo vinatokea ambavyo ni vya ajabu. Unaweza kushangaa mtoto mdogo anataka kumwingilia mwenzake mtoto, watoto wa familia moja unakuta wanataka kufanya kitendo cha kuingiliana. Tena unaweza kukuta watoto wenyewe wa kiume wote wawili. Usishangae. Ukiliona jambo hilo tuliza akili, alafu kama unaweza kwenda mbele ya Mungu muulize hii inatokana na nini? Mungu atakujibu. Lazima ipo sababu. Ikikosekana sababu ya kwamba watoto hao kuna mahali wamejifunza, basi iko sababu ya kwamba katika familia kitendo hicho kuna mahali kinafanyika. Kwa hiyo Mungu anaweka reaction kwa watoto pia. Unaweza ukasema watoto ni malaika. Mungu angalii hilo. Wakati Mungu anamuua mtoto wa kwanza Bathsheba, kwani yule mtoto alikuwa anakosa gani? Hakuwa na kosa lolote. Lakini ni kwa sababu ni mbegu iliyopandwa na Daudi, na Daudi ndiye aliyemuua Uria kwa sababu ya mwanamke huyo. Mungu akasema nitamuua. Unaona jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuna matukio mengine uwe makini katika familia yako, unaweza kuyaona yanatokea ukafikiri kwamba ni mapya. Ukichunguza katika familia, matendo kama hayo yamekuwa yakifanyika hata kwa siri. Yaani yupo mtu anafanya vitu vya namna hiyo, ama yupo mtu alifanya vitu vya namna hiyo, sasa vinarudi. Ndio maana katika watoto unaona kuna mtoto familia nzima, baba hahusiki na pombe, mama hahusiki na pombe, ila kuna mtoto atazaliwa anakunywa pombe vibaya mno. Elewa kwamba huyo mtoto ni zao. Kuna kitu huko nyuma kilifanyika, yupo ambaye amerithi hiyo tabia kutoka nyuma. Ukichunguza utagundua kwamba kumbe fulani, kumbe mjomba wake, kumbe babu yake, kumbe bibi yake, kumbe shangazi yake alikuwa na tabia kama hii. Nini kinafanyika hapo? Ile cheni inafuata, ile dhambi inafuata. Kwa hata wewe katika maisha yako inawezekana kuna kitu unakifanya kwa sababu kinakudai, ni dhambi, inadai malipizi. Inadai nini? Malipizi. Ndio maana kuna baadhi ya vitu vikifanyika, yani kuna uovu ukifanyika katika familia huo unajirudia. Angalia familia ambayo labda mama ameolewa mara tatu mara nne, watoto wake watatokea na hicho kitu kati yao, wanaweza wasio wote, lakini katikati ya watoto wake, wawe wa kiume wa kike, mmoja atafanya kazi hiyo hiyo ya kuoa mara mbili mara tatu. Wewe unafikiri kinachofanyika pale ni nini?
Kinachofanyika pale ni ule uovu uliotendeka ambao haukuwa na toba na malipizi, unaendelea kutembea. Yaani uovu unadai, unadai na kudai mpaka ugundue kwamba kuna uovu ulifanyika, kwa sababu uovu unatengeneza kitu kinachoitwa laana. Kama kwenye familia yenu yupo mtu alikuwa na tabia ya kutoa mimba, kuna mtu atakuwa na tabia hiyo hiyo ya kutoa mimba. Haikwepeki. Kama hamtogundua kwamba ilifanyika, inatakiwa kufanyika toba, tena toba ya kina, ili Mungu afute kwa malipizi maalum, iwe kwa sala au kwa malipizi mengine yoyote. Ujue kabisa katika familia yenu kuna mtu atakuwa anafanya kazi ya kuzinyofoa mimba. Alafu mtajiuliza, huyu mtoto ana tabia mbaya, huyu mtoto ni katili sana. Sio katili, anadaiwa na ile laana ya dhambi iliyofanyika na mtu mwingine kwenye familia. Kwa hiyo kuna wakati, unajua sisi watumishi tunakutana na kesi nyingi ambazo tunaziulizia, alafu tunagundua kwamba aha, kumbe chanzo ni hiki. Kwa hiyo ninapokufundisha hapa, lengo langu ujue ya kwamba kuna vitu hata wewe unavifanya kwa sababu vilifanyika huko nyuma, wewe hukujua. Sasa vile vitu vinadai viende wapi? Ile dhambi inadai, nani akaitimilize tena? Ndio unashangaa wewe unafanya. Wakati mwingine moyoni unasikia kabisa kujuta, unasikia hutaki kufanya, lakini kwenye kutenda unatenda. Inawezekana yani wewe una wanaume hawana idadi, yani moyoni unasikia kwamba nimechoshwa na kuwa na wanaume wengi, lakini kumbe ndugu yako, babu yako, mzaa babu yako alikuwa na tabia hiyo ya kuwa na wanawake wengi. Sasa ile tabia imezaa, inaenda, ile dhambi imeendelea inaenda inaenda ikiwa inadai. Kwa hiyo imekukuta wewe mjukuu mtu wa kizazi cha ngapi sijui, kwamba babu yako mzaa babu yako, wahenga tunasema, alikuwa na tabia hiyo, yeye alikuwa ni chapa ilale. Ile tabia inaenda inaishi tu, ndio imekukuta na wewe moyoni unasikia kwamba yani hii kitu mimi sipendi, lakini unafanya, jamii inakushutumu, lakini kumbe kiuhalisia wewe hicho kitu sio cha kwako, kimetembea kutoka kizazi cha kadhaa, cha kwanza, cha pili, kinatembea. Ndio maana kwenye maombi yote ya kufunguliwa tunafungua kizazi cha kwanza mpaka cha tano. Tunatafuta hapa mahali gani kuna kifungo kilikuwa kinafanyika, mahali gani kuna dhambi ilifanyika ambayo huenda wewe inakutesa. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia sana. Dhambi unayoitenda wewe lazima itakurudia, kama si wewe, wa nyuma yako, wa mbele yako, au anayefuatia, au hata usiyemjua, mtoto wa mtoto wako, ile dhambi itaenda. Kwa hiyo ujue iko kizazi kitatembea, hiyo tabia itatembea, haitobaki kama ilivyo, itatembea. Ukiwa na tabia ya usaliti, hiyo tabia itatembea katika familia yako. Ndio maana familia ambazo ni bora utashangaa hawana tabia za namna hiyo, kwa sababu tayari kizazi chao kilishatakasika. Hata kama mwanzoni kilikuwa ni cha uovu, kila kilichofuata kilikuwa kizazi cha utakaso, utakaso, kwa sababu kilishatakaswa. Kwa hiyo wataishi katika hali ya utakaso. Shetani hafanyi jambo mpaka ajue kuna mlango. Kuna vitu unasema vinafanyikaje hivi? Kwa sababu shetani alishaona mlango siku nyingi, anasubiri tu ufike mahali ambako kuna hatima yako ambayo Mungu amekupangia, ndipo shetani anapodai lile deni kwamba huyu babu yake alikuwa kazi yake yeye ni kuwazalisha wanawake na kuwakimbia. Na wewe unashangaa unazalishwa wanakukimbia. Sasa inakuwa vice versa. Babu yako, mzaa babu yako alikuwa anawazalisha wanawake anawakimbia, sasa unazalishwa wewe unakimbiwa. Unalipia. Unalipia. Kwa hiyo tunapofundisha maarifa haya, ukawa ukijua ya kwamba uovu unaotenda wowote utakurudia. Sio inaweza, hakuna cha inaweza. Nimekupa kwa habari za Daudi, kaua mtoto wake amekufa, Mungu amemuua. Amekuwa mtu mnyang'anyi wa wanawake, mtoto wake wa kumzaa mwenyewe anakwenda kuwaingilia mama zake. Unafikiri ni nini hiyo? Ni baraka? Ni laana. Ni laana. Absalom anawaingilia mama zake, ni laana. Kwa hiyo na wewe hivyo hivyo utashangaa kabisa vitendo kama hata leo kuna watoto wanatembea na mama zao, kwani hawapo? Mtoto kazaliwa anatembea na mama yake mzazi na haoni shida, anatembea na dada yake na haoni shida. Hiko kitu kishaona hivyo sio kipya, hicho kitu kina chanzo chake mahali.
Kina chanzo chake mahali hapo, kinaendelea tu. Kuna mahali kilishawahi kufanyika katika familia, kuna sehemu kilifanyika kitendo cha namna hiyo. Kwa hiyo hicho kitendo unachokiona hapo ni kitendo ambacho ni muendelezo wa ile dhambi ambayo ilifanyika. Ni matumaini yangu ya kwamba utakuwa umenielewa kwa hiki ambacho nimekifundisha, kwamba uovu sio kitu cha kukifuatilia. Uovu unapofanya, jitahidi kuomba toba, na sio tu toba. Unapokuwa umetenda uovu, jitahidi sana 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 kulipizia, yani kufanya malipizi. Jitahidi kufanya malipizi ya uovu uliofanya ili uwe salama, ili kizazi chako kisiharibikiwe. Usipofanya malipizi, kizazi chako lazima kitaharibikiwa. Nimetumaini umenielewa kabisa kuhusiana na somo hili, na Mungu akubariki sana kwa kuwa umetenga muda kabisa kufuatilia mafundisho haya. Kama umekuwa ndio siku yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu, au kama umekuwa ukiangalia mafundisho yetu na hauja subscribe katika channel yetu, bonyeza subscribe pamoja na alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata mafundisho. Share mafundisho yako wengine kadiri uwezavyo. Kuna watu wanatafuta baraka za namna hii, wanatafuta mafundisho, wanatafuta elimu na maarifa namna hii, hawajui wapi anapatikana. Dunia leo imejaa utandawazi na mambo ya hovyo yamejazana kwenye mitandao. Kwa hiyo inawezekana umepata jambo limekusaidia, basi share na mwingine na yeye liweze kumsaidia. Usisite kuandika comment yako hapo kwamba umebarikiwa na mafundisho haya, na Mungu anaona hiyo. Unapoandika nimebarikiwa, maana yake umesikiliza na kuna mahali pengine ulikuwa unashangaa kitu ambacho ulikuwa ukielewi, ila kupitia mafundisho haya umeelewa. Kwa mwambie Mungu tu asante, nimebarikiwa kwa mafundisho haya, na Mungu ataendelea kukufungulia milango mbalimbali ya kupata baraka zake. Kuna namba za simu hapo, unaweza ukatupigia kama una changamoto. Mambo kama haya unaweza kuwa kwenye nyumba yako yapo, labda ulikuwa huyaelewi, unataka kufahamu zaidi, tupigie simu hapo, basi tutakushauri zaidi kwa ajili ya kukufafanulia kile ambacho utakuwa hujakielewa ili uweze kwenda sawa sawa. Kama kuna kitu kilikuwa kinakutesa ulikuwa ukijui, sasa umekijua na utaenda sawa sawa. Namba za simu ziko hapo. Kama uko ndani ya nchi piga tu kama namba zilivyo, lakini kama unapiga simu kutokea nje ya nchi, kwenye hiyo sifuri ondoa hiyo sifuri, weka alama ya kujumlisha 255, utaweka 255 alafu utaendelea na hiyo namba utatupigia. Hata kama ni kwa njia ya WhatsApp tupigie tu kwa namna hiyo hiyo, ondoa alama ya sifuri kama uko nje ya nchi, weka 255 na utatupata. Tutakuhudumia kadiri vile Roho Mtakatifu atakavyotuwezesha. Mungu akubariki kwa kufuatilia mafundisho haya, na ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Kwa niaba ya mikono ya Kristo ninasema bye bye.